Mstari wa 21 anasema hivi. Hapo sasa ni habari za Yehoshafati. Alipokwisha kufanya shauri na watu, akaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu, wakitoka mbele ya jeshi na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Haya maneno uyashike, mtu wa Mungu. Jifunze kumshukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele.
Amen.
Yaani haijalishi unapita wapi, ila fadhili za Bwana ni za milele.
Amina.
Yaani fadhili za Bwana sio za siku moja, sio za wakati tu, wakati mambo yako yanaenda vizuri.
Hapana. Hapana.
Katika hali zote fadhili zake ni za milele. Ndio maana Daudi akasema, hakika wema na fadhili vitanifuata siku zote, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Amen. Amina.
My God, haleluya.
Amen. Amen.
Huyo ni mtu anajitabiria. Unajua kusoma Zaburi 23 mstari wa 4, Daudi anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti. Ukienda Zaburi 23 mstari wa 5 anasema waandaa meza machoni pa watesi wangu. Kwa hiyo ametoka bonde la uvuli wa mauti, ghafla anakutana na watesi. Ila mstari wa 6 akasema hakika wema na fadhili zitanifuata. Haleluya. Yaani akasema japokuwa nimetoka bonde la uvuli wa mauti, sijatulia nikakutana na watesi, ila ninachojua mwisho wema na fadhili zitanifuata, alafu nitakaa nyumbani mwa Bwana.
Amen. Amen.
Maana Daudi anachosema, haijalishi napitia nini, lazima nirudi nyumbani mwa Bwana.
Amina. Amen.
Haijalishi ninaumwa, lakini lazima nikakae nyumbani mwa Bwana. Haijalishi ninadaiwa, ila nitaendelea kwenda nyumbani mwa Bwana.
Amen. Amen.
Haijalishi ninapitia changamoto gani, lakini sitaacha kwenda nyumbani mwa Bwana, kwa sababu akikaa nyumbani mwa Bwana ndipo wema unamfuata, ndipo fadhili zinamfuata.
Amina. Amen.
Wewe uliyekaa mahali hapa na kutabiria katika jina la Yesu, kuna wema unakufuata mahali hapa, kuna fadhili za Bwana zinakufuata mahali hapa, kuna nguvu ya Bwana inakufuata mahali hapa, kuna utukufu wa Bwana unakufuata mahali hapa.
Amen. Amen. Amina. Amina. Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Glory to God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Yes. Yaani ukikaa nyumbani mwa Bwana kuna aina ya mambo yanaanza kukufuata tu, yanaitwa wema na fadhili.
Amen. Amina.
Ule upendo wa Bwana unakuzunguka, ile neema ya Bwana.
Amen.
Bwana akamwambia Paulo kwamba neema yangu ya kutosha. Acha kufadhaika na huo mwiba, acha kufadhaika kwa sababu kuna watu wamekusema vibaya, acha kufadhaika kwa sababu unapitia changamoto gani, iwe ni mtu iwe ni nani, lakini Biblia inasema neema yake inatutosha.
Amina. Amen.
Haya ya ya ya. Hey, hey, hey. Yaani neema ya Bwana imetufunika mahali hapa.
Amen.
Sasa angalia mstari wa 22. Anasema hivi. Nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda. Nao wakafanya nini? Nao wakafanya nini? Haleluya.
Amen.
Anasema nao wakapigwa. Emsema apigwe.
Apigwe.
Haleluya.
Amen.
My God, my God. Sasa sikia. Hawa watu walipoanza kumwimbia Mungu, ni kama vile Mungu alikuwa amekaa mahali anawasubiri. Hichi kitu usije ukakisahau. Haleluya.
Amen.
Nimewahi kufundisha mahali hapa kwamba Mungu akitaka atende jambo huku duniani anamhitaji mtu.
Amen.
Yaani Mungu hawezi akashuka tu, anahitaji mtu. Na huyo mtu ni wewe, sema ni mimi.
Ni mimi.
Haleluya. Kwa sasa Mungu anachokifanya anakupa formula ambayo hiyo formula ukiapply Mungu anashuka.
Amen. Amen.
Ndio maana atakwambia omba, atakwambia toa, atakwambia sifu.
Amina. Amen. Amen.
Biblia inasema Mungu anaketi katika sifa. Kwa hiyo hawa watu Mungu hakufanya chochote mpaka walipoanza kuimba na kusifu.
Amina.
Sasa nataka nikuonyeshe namna ambavyo huu ushindi ulikuwa programmed. Ukija kusoma hapa mwishoni walipoanza kumsifu Mungu, unaona adui zao wanapigwa, si ndio? Lakini mchakato haujaanzia hapa. Hapa ni mwishoni. Mchakato ulianzia huku walipofunga, wakaomba, Bwana akatuma neno la nabii, nabii akasema nao, msiogope, vita sio ya kwenu, ni ya Bwana. Walipolisikia ile neno wakaliamini. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
Wakaenda wakalala, wakaamka kesho yake wakaweka watu wa kumwimbia Bwana. Pale ndipo unaona ushindi unatokea.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amina.
Lakini actually hawa watu walishinda ile siku Bwana aliposema vita sio yenu. Yaani tangu ile siku Bwana aliposema vita sio yenu ni ya Bwana, Hamtahitaji kupigana. Pale tayari walikuwa wameshashinda.
Yes.
Lakini ule ushindi ulikuja kutokea waziwazi siku walipoanza kumsifu Bwana. Nataka twende vizuri na mtu mmoja.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani walianza kwanza kushinda sirini. Yaani kuna ule ushindi unakuwa nao hata adui anakuwa hajui kama ndio umeshashinda.
Yes.
Adui zao walikuwa wanajua hamna chochote. Mbona hawajakodi? Sababu zamani walikuwa wakienda vitani, kama vita ni kubwa, mfalme anaweza akakodi majeshi kutoka kwa mfalme mwingine. Aise, nisaidie majeshi. Nisaidie maana kuna vita. Sasa wakasema Yehoshafati hajakodi jeshi lolote lile, huyu tushampiga. Kumbe amekodi majeshi ya mbinguni. Haleluya.
Amen.
Nikwambie mwezi huu wa 10 tunakodi majeshi yasiyoonekana. Watafikiri niko peke yangu, kumbe walio upande wangu ni wengi.
Amina.
Biblia inasema kwamba Elisha alizungukwa na magari ya moto wakati majeshi ya Washami yameenda kumvamia, wakamkuta jamaa amezungukwa.
Amen.
Watu wawili waseme amen. Haleluya.
Amen.
Tunatembea na majeshi ya mbinguni.
Amina.
Tunakodi majeshi ya mbinguni mwezi wa 10. Tunatembea nayo.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Yes. Kwa hiyo huyu Yehoshafati akawa amekodi majeshi ya Mungu yakawa upande wake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Adui hajui, anajua uko mwenyewe. Huu waga unaitwa ushindi wa sirini. Yaani ili uweze kushinda hadharani, unatakiwa kwanza ushinde wapi?
Sirini.
Sirini. Ndio maana lazima uwe makini sana, mtu wa Mungu. Yaani watu waga hawashindwi ile siku muona wameshindwa. Hamna.
Hapana.
Kama ni mwanafunzi, ukiona ameshindwa mtihani, hakushindwa ile siku ya mtihani. Alishindwa tangu siku anaanza ule alikuwaga asomi, si ndio?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo alivyoingia kwenye mtihani alikuwa ameshashindwa. Hivi tuko pamoja?
Amen.
Na mtu ambaye ni mshindi huwa haendi kushinda mle, mle anaenda tu kukamilisha. Lakini hata kabla ya mtihani anakuwa ameshashinda.
Amen.
Alafu kuna wale wanaoponeaga chupu chupu. Sasa leo nataka niwaguse hao nao. Haleluya. Kwenye maisha haya wewe uliyekaa hapa utakubaliana na mimi kwamba kuna mahali umewahi kushinda, si ndio?
Amen.
Lakini waga kuna ule ushindi wa kubahatisha. Au ulitembelea neema ya mwingine hata hujui imekuwaje kuwaje. Ile ndio umejikuta no umeshashinda. Ila ushindi halisi huo unakuwa programu.
Amen.
Yaani mtu ambaye maisha yake ni ya ushindi, kutoka utukufu kwenda utukufu, huo ushindi waga hautokei bahati mbaya. Ushindi waga unapangiliwa.
Amina.
Kwenye eneo la uchumi ushindi unapangiliwa.
Amen.
Kwenye ndoa tunapangilia. Haleluya.